Mama anakuja anacheka, kila akinitazama anasema sitamani utoke mbele ya macho yangu. Nini? Anasema mtoto wangu amepata kazi jana, juzi tuliomba, jana akapata kazi. Na yule aliyezalishwa na yeye tayari, yule mwanaume amekuja kutafuta mtoto wake leo baada ya miaka 3, baada ya kuvunja makubaliano. Haleluya! Na mimi nakusaidia tu na kusogeza ili baadaye tukavunje makubaliano, tukashughulike na makubaliano yametutesa usipofikiri. Amen. Kwa hiyo ukipenda kusikiliza washirikina utakuwa mshirikina. Ukipenda kusikiliza watambikaji utakuwa mtambikaji. Umeokoka sawa, lakini ikifika saa ya kutambika unakwenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipenda kusikiliza neno la Kristo utafikia kutenda kazi za Mungu mwenyewe na neno lake litakuinua. Lazima uinuliwe. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona Adamu alipewa maelekezo na Mungu ya kumfanya aishi maisha ya furaha, amani, mafanikio na afya njema. Wengi wetu hatujawahi kukosea familia tulizotoka. Inawezekana wazazi hujawahi kuona wamekosea mababu waliopita. Bwana asifiwe. Kuna mahali walikosea. Pale tu wanapokosea shida inaanzia hapo. Kwa hiyo na nyoka au shetani akaja kuingilia kati, akamsikizisha maneno yake Eva, naye akaamini na kuenda kinyume na maagizo ya Mungu, akapokea umauti kwa kuwa alivunja makubaliano na Mungu. Kwa hiyo ukivunja makubaliano na Mungu unapokea umauti. Haleluya, watu wa Mungu. Mwingine anaweza kusema mimi sijavunja. Wamama tunapenda kusengenyana. Wamama tunapenda kusemana. Wamama mahali wakiamua jambo liwe linakuwa. Wamama wakiamua jambo life linakufa. Mtu mmoja tu mwanamke akisimama akasema, jamani, hivi mnajua jambo hilo halifai, tayari limeshapeperuka kama upepo. Huo nao ni uasi, kusemana, kusengenyana, masengenyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu tunaambiwa alivunja makubaliano ya Mungu aliyemuumba, akaingia makubaliano mapya yanayompeleka kinyume na maumbile yake, nayo yalimgharimu. Tunaona hawa watu wa Mungu wako kwenye bustani ya Edeni, wamewekwa mahali pazuri, hawajui kulima, hawajui kuzaa kwa uchungu, hawajui hata kufanya lolote, lakini pale tu walipoenda kinyume, Mungu cha kwanza akawaondoa kwenye ile bustani. Wakaanza kupewa mambo magumu. Mwanamke utazaa kwa uchungu, wewe baba michongoma itakuzalia matunda. Kutana na wanaume wa zamani, sio wa sasa. Wanaume wa zamani walikuwa wanapambana na kilimo, sio kawaida. Lakini sasa hivi hata ukienda vijijini wakulima ni wanawake. Na mimi najiuliza, wababa wameenda wapi? Unawakuta wanapiga bao. Bwana asifiwe. Mimi natembea naona, ukienda huko vijijini unakuta mashambani ni kina mama, lakini kazi ya kulima ni akina baba, si ndio watu wa Mungu? Wao ndio walipewa watafute, wao ndio walioambiwa wakahangaike huku na kule, watuletee sisi tule. Kazi ya mwanamke ni azae. Mama mchungaji amesema walee, kaa zaa ulee, lakini sasa hivi kila kazi ni ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunamuona Adamu baada ya pale tu aliposikia ushawishi wa shetani, pale pale akapoteza nafasi yake, pale pale mauti ikaingia. Mwingine anaogopa mauti ya kufa. Unajua sisi wanadamu tunaogopa kufa katika mwili, lakini kufa katika roho hatuogopi. Na kwa sababu hiyo hofu ya Mungu imeondoka, hakuna anayeogopa kufa katika roho. Wengi tunaogopa kufa katika mwili. Kwa hiyo unaweza ukauliza, mbona Adamu hakufa, aliishi? Mambo yake yalikufa, ile amani Anayenitia moyo. Haleluya. Baada tu ya kuvunja yale makubaliano, tunaambiwa kwamba yeye aliachiliwa mauti saa ile ile. Kila kitu kinakufa. Kuna watu mambo yetu yamekufa ni baada ya kusikiliza habari mbaya ukaifata. Kuna watu mambo yetu yamekufa ni baada ya kuambiwa tenda jambo fulani, ulipolifanya tu lile jambo mambo yako yakafa. Kuna watu mambo yetu yalikufa ni baada ya sisi wanawake kuamua na kusimama kutoa mimba. Bwana asifiwe. Wamama tupo. Bahati nzuri Mungu aliponiita aliniita katika kanisa la Arusha Road, na sitatoka Arusha Road mpaka yeye aseme toka, na mimi ninaamini hata niambia nitoke. Bwana asifiwe. Yaani iwe isiwe, hata niambia nitoke. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo naelewa wakina mama, kwa muda mfupi Mungu amenipa kufanya kazi yake. Naelewa ukikutana na wamama 10, inawezekana mmoja ama wawili waliopona kwenye eneo la utoaji wa mimba. Tunatoa. Halafu dhambi kama hiyo huwezi kuitubia peke yako ikakuachia. Na adui anakaa kwenye siri. Mahali ambapo wewe unasema jambo hili siwezi kulisema, ni aibu, na yeye ndipo anapokaa. Anasema katika yote atasema hili kwa sababu ameliacha, ndipo mahali nitakaa. Asante Mordekai. Bwana asifiwe. Mimi nataka niseme hilo eneo wa mama limetumaliza. Wewe mama unayethubutu kutoa mimba, umeshatoa tayari. Unapoitoa ile mimba, hata ungeenda kwa mtumishi, mtumishi nateseka, napita mahali pagumu, yani mtumishi, basi sema mimi mtumishi nilifanya 1 2 3. Baada ya kuasi, jamani, kutoa mimba sikuua, Baada ya kuwa tumeua, Mungu katika sheria zake alisema usiue. Lakini katika hilo wamama wengi tumeua. Mabinti ndio msiseme, lakini binti hawezi kufanya jambo ambalo mama yake hakufanya. Bwana asifiwe. Mabinti mpo? Kwa hiyo hapa tunaambiwa ya kwamba baada ya kuasi maendi vizuri, wakati mwingine wala hukutoa, lakini ulimshawishi mtu, ulimpeleka mtu kwa mtu, twende ndugu yangu, na huyo naye akasikiliza, akaweka imani yake, akaambatana na wewe, na yeye akaingia kwenye hiyo dhambi. Haleluya! Ikifikaga hapo wamama hatusemi amina. Sio kwamba dhambi hiyo tunaifanya peke yetu, wakati mwingine tunaifanya kupitia kina baba. Umebeba mimba, mtoto ana miezi 6, nimesema toa hiyo mimba. Jamani, nimepata mtoto, tulipanga tupate watoto wawili, huyu ametoka wapi? Toa. Kwa hiyo eneo hilo halikukamati peke yako, linatukamata wote. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Mithali 24:19 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu hao wabaya. Usikasirike, wewe kaa kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Matatizo yanapotufikia, hawa watu ambao tayari walikwisha kumkana Yesu, walikwisha kuingia kwenye makubaliano ya adui, ama hao marafiki zetu ambao hawako karibu na Mungu, wao wanatushawishi kumtafuta misaada nje ya Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu. Mazingira tunayoishi wakati mwingine yanatupelekea sisi kushawishiwa na wale wanaotuzunguka. Haleluya. Haleluya wa mama. Tikise jirani yako, mwambie upo. Unaweza kukuta ameshahama anatuombea. Amen. Ukifungua kile kitabu cha Isaya 48:22, Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Ukishafanya mambo mabaya umepoteza amani. Amen. Umepoteza amani. Lakini Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 3 unasema, je, mtu wa kwenu akiwa ana daawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Tatizo lingine, tumepeleka matatizo yetu kwa watu wasiomjua Mungu. Wewe unamjua Mungu angalau kwa kiwango ulichonacho. Leo umepata shida, unamwendea mtu ambaye hata kuomba hajui. Unatarajia atakushawishi nini? Unatarajia atakuambia nini? Na hao ndio marafiki tunaowaona hawa ni bora kuliko anayejua kuomba. Na adui naye jinsi alivyo mbaya, amewatengenezea wanaojua kuomba waonekane hawafai, ili sasa akuvute kwa wasiomjua Mungu. Kule wanakokuvuta unaenda kusikiliza nini? Haleluya! Unaenda kusikiliza nini? Lakini pia nyumbani mtamalizia hiyo mistari. Mathayo 11:28 mpaka ule mstari wa 30 unasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Malizia ukifika nyumbani, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Ni mzigo gani asiyouweza Yesu? Hakuna asiloliweza Yesu. Tatizo letu tumeacha kupeleka haja zetu kwa Mungu, badala yake tunapeleka kwa wanadamu. Na Biblia inatuambia amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa ndiye kinga yake. Mimi niko Arusha Road. Arusha Road tuna vipindi vya maombi, lakini ukiangalia ukasimama ukasema jamani, wangapi wameokoka? Inawezekana kanisa zima likapunga mkono namna hii. Wapi tunakokula tukashiba tukakua? Hakuna. Vipindi vimebaki na mabenchi peke yake. Hao walokole tuko wapi? Tunasikiliza nini? Tunakula nini huko tuliko? Matokeo yake tumedumaa kiroho. Tumebaki na ule wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe hainimaanishi, hainitishi kwamba unamjua Mungu. Nataka kuona umekuwa, umekula nini, umesikia nini. Haleluya. Arusha Road tuna vipindi kila siku asubuhi saa 12. Watumishi wa Mungu wanabadilisha kutuletea watumishi. Tunaletewa watumishi wa kila aina, lakini ukituuliza tumeokoka, wapi tunapokula tukashiba? Au tumebaki na chakula cha mwaka juzi? Tumebaki na chakula cha mwaka jana? Kadiri kiwango chako kinavyokuwa cha imani, ndivyo ambavyo na adui anatafuta mlango wa kukutafuta ili akuvute, akurudishe nyuma. Inawezekana ulifika ngazi kubwa, adui akatafuta sababu. Usiende kwenye ibada, usiende kwenye vipindi vya maombi, utakutana na wachawi. Hata mahali ulipo kuna wachawi. Nimechafua hali ya hewa. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia katika Isaya 55:6, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Katika kutafuta msaada wa waganga na kuacha kutumia vipaji vyetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tunajikuta tumejiingiza kusikia mafundisho potofu yaliyotuingiza kwenye makubaliano. Kuna watu tumeingia makubaliano na adui sisi wenyewe bila kupenda. Kwa sababu gani? Huna muda na Mungu. Kwa hiyo hata adui wakati mwingine anakutengenezea mazingira ya kumkana Mungu wewe mwenyewe. Biblia inatuambia una jina la kuwa hai lakini umekufa. Siku moja dada mmoja, bahati nzuri yuko hapa na huwa anamtania sana na huo ushuhuda. Tulikuwa mahali tuwajasiriamali. Kwa hiyo yule mtumishi alikuwa anatufundisha mambo ya ujasiriamali. Akasema naomba mama mmoja asimame aombe. Kila nikitazama watu wametulia namna hii. Mbona huyu naye ni Mkristo, wametulia. Nikasimama nikaomba Mama, kwani huwezi kuomba kwa jina la Mungu mpaka umtaje huyo Yesu? Kwani huoni hapa tumechangamana na wenzetu wengine wa dini zingine, mpaka umtaje huyo Yesu wako? Ungeomba tu kwa jina la Mungu. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Ndio haya tunayosema. Bwana asifiwe. Yaani unafika mahali wokovu unauzoelea, adui anakuingiza kwenye makubaliano bila kujua. Kwa hiyo wazazi wengi walitunadi ama walianadi maisha yao na kuuza watoto wao na kuuza maisha yao katika madhabahu za giza bila kujua. Wamejiuza na kuuza watoto wao, ingawaje wachache wanajua, wengine hawajui. Haleluya! Tupo wamama, haya mambo yapo na yanatutesa, lakini kwa sababu hatuna ufahamu tumebaki kulaumiana. Mtu anapita mahali pagumu, badala akae chini atafute kwa nini napita pagumu, anaanza kutafuta jirani yangu fulani fulani. Haleluya! Anza kwako kwanza. Kwa nini napita mahali hapa? Usianze kumtafuta jirani yako ndiye mbaya. Nimekutana na wamama wengine wamejaa vifuani mwao kwa sababu wanatembea na watu hata 50 kwenye moyo, miaka nenda miaka rudi, hataki kusamehe, hataki kuachilia. Kwa nini? Aliniumiza, alinijeruhi. Jamani, wamama tupo, tupo kweli, watu wa Mungu. Wakati mwingine umekamatwa na makubaliano ya nyumbani. Huyu sio wa kufanikiwa, huyu sio wa kuolewa, huyu sio wa kufanya hiki, huyu sio wa kufanya na kile. Sasa wewe kwa sababu hujui nini kilichonishikilia, unatafuta tafuta wapi, nani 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 nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makubaliano haya ya giza yamekuwa ni kifungo kikubwa cha mafanikio na maendeleo yetu kwa kila eneo, hata ukiwa na kazi, vikundi binafsi, vyombo vya dini, ndoa, vyombo vya serikali, biashara, elimu, hata katika utumishi ni kifungo kikubwa makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na dada mmoja, nikamwambia, ndugu, sikia, kitu kilichosimama nyumbani kwako kwenye maisha yako ni makubaliano yaliyofanyika nyumbani kwenu. Tena nikamwambia, mimi kwenu sipajui, lakini ukisema nikutengenezee ramani ya kwenu ninaiona, na makubaliano yalifanyikaje kwamba huyu binti asikae akaolewa. Amehangaika kweli, anatafuta kila siku, jamani, labda huyu ndiye. Lakini baada ya muda mfupi lazima makubaliano yamrudishe pale pale. Yamekurudisha mara ngapi? Hayakuruhusu ukue kiroho, hayakuruhusu ufanikiwe, hayakuruhusu uolewe. Wakati mwingine hata tukiolewa, ndoa hazina mashiko, haukai kwenye ndoa kwa sababu ya makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kwetu ndivyo ilivyo. Ni ushuhuda ambao ninautoa. Dada yangu yuko pale mkubwa, dogo wangu yuko pale, nafahamu. Yaani kule kwetu kuolewa ilikuwa ni kibali, lazima uolewe. Hakuna mtu asiyeolewa. Hata kama utaolewa, unaweza ukaolewa na mtu maisha yako chini. Mnapoanza mafanikio ndipo vurugu zinapoanza ili muachane. Kwa nini? Makubaliano yalishawekwa yakasimamishwa kwamba hawa sio watu wa kuolewa, sio watu wa kukaa kwenye ndoa. Asante, hata ukisema polepole amina, nimeisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio makubaliano ni kifungo kikubwa cha mafanikio, ni kifungo kikubwa kila mahali. Wakati mwingine tunaweza tukasema, mbona hakuna vikundi mahali hapa vyenye uamsho kwenye makanisa yetu ama mahali fulani? Fuatilia, inawezekana wapo waliopatembelea wakasema hapa kuna uchaji wa Fuatilia kwenye kazi binafsi, fuatilia kwenye elimu, ni shida. Unaweza ukaanza vizuri. Binti yangu mmoja alinisikitisha. Alipambana kweli kweli, alipomaliza form 4 aingie form 5, ikawa vita kali, ikashindikana, akarudi akakaa. Baadaye ikatokea neema, nenda basi chuoni, akaenda chuoni. Alipofika chuoni amesoma, aingie sasa muhula mwingine vizuri, anaambiwa hatuoni matokeo. Matokeo ya kwangu tu ndio yamefutwa, yakatafutwa yakapatikana. Yalipopatikana akaambiwa muda wa kuanza masomo chuo umekufa, labda subiri mwakani. Anakwenda kuangalia waliofanya vibaya wamechukuliwa na wanaendelea, yeye ameambiwa subiri mwakani. Sasa kama hujafahamu, hujatambua, utakamata wachawi, utatafuta watu wabaya. Makubaliano yalishasimama, huyu sio mtu wa kusoma. Tupo pamoja watu wa Mungu? Nataka tuende haraka kidogo. Madhara ya makubaliano hayo huanza kufunga akili isione kweli ya Mungu. Mungu alitupa akili njema. Adui naye anapambana kwenye akili. Akiharibu akili yako tayari amekuingiza kwake bila shida. Kwa hiyo watu wengi hawatumii akili zao katika kuijua kweli na kuongoza maisha yao kwa ukweli wa Mungu. Matokeo yake wanaishi maisha yasiyo yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo basi, baada ya kuasi, matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu kama ilivyokuwa kwa Adamu na Eva. Walipoasi tu mambo yalibadilika. Kwa hiyo hata sisi unaweza kukuta unapambana kweli kweli, lakini kumbe kilichosimama mbele yako ni makubaliano. Unapoasi unaondoa ulinzi wa Mungu juu yako. Wewe unayeandika andika kitabu cha Mwanzo 3. Unapoasi tu ukamwacha Mungu, unapoteza ulinzi wa Mungu, lakini anaachilia mapigo kwako. Haleluya! Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, oh, ni wema wako Yesu, ni wema, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Naomba ukae. Unajiondoa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka wakati anakuumba. Ukisoma kile kitabu cha Samueli mlango wa 15 23 mpaka 26 utakutana na habari za Samueli, za mtumishi wa Mungu Sauli. Yeye alipewa maelekezo na Mungu vizuri, halafu yeye akaenda kinyume na yale maelekezo. Mungu akamuondoa kwenye nafasi. Anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Unapoasi unajiondoa kwenye nafasi. Wakati mwingine Mungu anatengeneza mazingira ya wewe ukae kwenye nafasi nzuri, lakini ule uasi unakufanya usikae kwenye hiyo nafasi. Unapoasi huwezi kupiga hatua yoyote ya mafanikio katika maendeleo yako ya kiroho na ya kimwili. Mfano, ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 5 na wa 6, hawa Waashuru walikuwa ni adui wa Israeli, lakini Israeli walipokosea tu, Mungu aliwatumia hao Waashuru kama fimbo ya kuwapiga wana wa Israeli. Kwa hiyo unapokosea unaondolewa, lakini mapigo yanakuja kwako. Amen. Hii ina maana hata ukiombewa sana, kama ulinzi wa Mungu umeondoka kwako, hutafunguka mpaka utengeneze na Mungu. Na kutengeneza na Mungu, tengeneza kweli kweli. Watu tumekuwa na maombi ya toba. Mimi hili jambo Inasema nanyi mliyatenda hayo enzi hizo mlipokuwa hamjui chochote, lakini hamkuyatenda hivi hivi, ni kama vile wakuu wenu walivyotenda. Mstari ule wa 19 unasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Mungu anataka ufanye toba inayomzalia matunda. Kama ulikuwa ni muongo, tengeneza, rejea, maana yake acha. Ukiacha anakupa muda wa kukupima kwamba huyu mwanangu alisema ameacha, ametubu, ametengeneza. Sasa ngoja niangalie muda. Je, kweli ameacha? Anakuja na kukuta bado unaendelea na uongo. Alafu wewe ukiuliza, hilo jambo nimeshafanyia toba. Lini? Hebu mtazame jirani yako. Yetu haimzalii Mungu matunda. Tunaweza tukafanya toba hapa, tukifika pale nje masengenyo yameanza, unarudi pale pale. Kwa hiyo zile tukimbie, twende kipengele kingine. Nataka tuende kwenye hiyo nguvu ya makubaliano kwa dakika chache, halafu tuingie kwenye maombi. Ndiyo hutufunga. Mnaoandika andika Samueli wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 2 na ule wa 3, mtakwenda kusoma nyumbani. Kwa hiyo sasa tunateswa na nguvu ya makubaliano yaliyopo kwenye familia zetu, koo zetu, ambayo yalifanyika tangu zamani kupitia uasi uliokwisha kusimamishwa na wahenga walipomwacha Mungu na kuenenda katika njia zao na akili zao. Watu wengi tumeokoka, lakini mahali tunapopita katika maisha yetu ni pagumu. Unaomba kweli, watu tunaomba, hatutoki mahali hapo. Kwa nini? Makubaliano yalishasimama. Huyu sio wa kutoka hapo. Ni lazima utembee katika njia za Mungu kweli kweli, kwa sababu kama makubaliano yalishasimama kwamba huyu sio wa kupata kazi, tunakwenda kweli kuombewa, tunafanya jitihada kweli ili kwamba na sisi wenyewe tunaomba ili kwamba nipate kazi. Unapomaliza yale maombi, unatembea katika utakatifu, shetani anakuja anakuingiza kwenye kamtego kadogo tu, kakusema hata uongo, kakushuhudia hata uongo, tayari anakuja anafunga tena pale pale, wewe unabaki na yale yale maombi. Kwa hiyo lazima ukishatengeneza, kaa kwenye utakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Bwana asifiwe. Unaombewa lakini huchomoki katika hizo shida zilizokuingia. Hii ni mitego ya shetani, mpaka utengeneze na Mungu kwenye neno hili hasa ulilokusudia, ama mahali ambapo unakamatwa, lazima ukubali kutoka hapo. Bwana asifiwe. Kupitia nguvu ya makubaliano mapya, adui anao uhalali wa kupiga mafanikio yako kwa ujumla. Anapiga kazi, piga biashara, anapiga elimu, anapiga afya, ili tu kuhakikisha kuwa hausogei mbele, na ikiwezekana akurudishe tena kwenye imani potofu. Nilikutana na dada mmoja sio muda mrefu, akaniambia, mama, naomba uniombee mahali hapa siwezi kuvuka. Tukaingia kuomba. Nikamwambia, wewe unapenda kuokoka ndio, mbona mimi sioni kama utaweza kuvuka hapa, pana kuchanganya hapa. Akaniambia, hapana, napenda sana, sijui. Nikamwambia, sasa mbona hutaki kuwasamehe watu kosa? Adui amemkamatia hapo tu, kutokusamehe.